Sele o, sele o, sele o. Sele, sele o, sele o.
Tuachane. Mimi siwezi nikawa na mahusiano na mume wa mtu. Iko hivyo.
Ni sawa. Kifupi ni kwamba ulishakosea na kwa sababu umesema hivyo ni. Hapana, hapana Viola, hapana Viola mwanangu.
Niachie! Na ukimbia hivyo hivyo. Wewe si bingwa kutembea na wanaume za watu. Tazame kwanza.
Viola, unaweza ukapoteza haki zako kwa kutumia sheria mkononi.
Baba mkwe, baba mkwe. Narudia tena baba mkwe. Mwanao ananivua nguo. Mwanao ananikosea.
Sele o, sele o, sele o. Sele, sele o, sele o.
Acha kujiinamia kama kondoo. Unainama kitu gani? Unainama kiunafiki. Hivi Sele, unaelewa thamani ya mwanamke? Mwanamke ni kitu cha kuheshimiwa. Kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu? Na nilikuuliza mara mbili mbili, Sele, unataka kuoa, umri wako wa kuoa umefika? Ukanijibu tayari umefika. Kidini nikaona umri umefika. Kwa hiyo umejiingiza katika majukumu makubwa. Acha utoto. Usitake nifanye nikinzane na maneno ya wanasayansi kana kwamba mafuta huleta presha na presha huleta kifo. Wakati huo kuna kondoo na mafuta mwili mzima, hana presha wala hafi kwa ajili ya mafuta. Hivi wewe ni mpumbavu kiasi gani? Mbona umepata mwanamke wa rika lako? Katika jamii hii ya kizazi cha 2000 huwezi kupata mwanamke mwenye busara, mwenye uweledi, mwenye imani. Acha ujinga mara moja. Badilika. Muheshimu yule mtoto wa watu kwa sababu wewe ndio ulimchagua mwenyewe. Hakuna hata mtu ambaye alikushikia fimbo akakwambia uoe. Nikakwambia bwana umekuwa, ukajibu nimekuwa. Sasa basi, hii iwe mwanzo na mwisho kupokea kesi za kipumbavu kama hizi. Unanifahamu vizuri Sele, unanifahamu vizuri. Nikibadilika mie nguru takutandika kama kikojozi kakojoa na kuambia na kindumbwendumbwe, nitakutandika. Badilika mara moja. Badilika Sele. Sitaki kusikia hizi taarifa tena zinakuja hapa. Sele, mwanamke anauma. Sele, unamchezea kwa sababu yupo hai, unamuona kwenye macho.
Baba basi. Baba nimebadilika, nitabadilika mzee wangu.
Iwe mwanzo na mwisho kuongea mimi na wewe katika hali ya kukubembeleza. Hata marehemu rafiki yangu angekuwepo asingeukubali huu ujinga. Tena mama yako ndo alikuwa mkali kabisa. Unasema mimi mkali? Babako alikuwa hataki mchezo hapa. Badilika mara moja. Sitaki ujinga wako.
Sawa baba, nakuahidi.
Wewe kaa hapa. Wewe msichana wewe. Unanitaka nini na familia yangu? Eh? Aya, umenikimbia kule, umejileta mwenyewe hapa. Nini unachokitaka na familia yangu? Mume wangu umchukue, nyumbani kwangu uje. Haya, kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Dadangu.
Samahani. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Kabla Sijakuitia kelele za mwizi. Naomba nenda.
Dadangu, mimi naomba unisikilize kwanza.
Nenda!
Tafadhali naomba unisikilize. Mimi mpaka nakuja hapa kwako, nilipotoka huko nimekuja kwa kujiamini dadangu. Tafadhali naomba unisikilize. Sawa, wewe ukitaka kuniitia wezi niitie, ukitaka kunipiga nipige, ila mimi hapa sitoki mpaka tukubaliane maongezi yako unataka kuongea hapa. Nisikilize nikwambie dadangu. Mimi sio kwamba nilikuwa namtaka Sele, hapana. Mimi sikuwa namtaka Sele. Sawa dadangu, Sele alinilagai mimi, mume wako aliniongopea. Mume wako aliniambia wewe na yeye mmeshaachana. Ndio maana mimi nikakubaliana kuwa na mume wako. Na mimi sio tabia zangu kutembea na wanaume za watu wala kudangadanga mtaani, hapana. Nilimkubalia mume wako kwa ajili alifuata akaniambia kwamba wewe na yeye mshaachana. Ila mpaka dakika hii naona wewe na yeye mahusiano bado mnao. Mimi nimekufuata tu dadangu na kuomba nisamee, niko chini ya miguu yako, sirudii tena. Mimi mume wako simtaki na nimemwacha kuanzia leo. Mimi simtaki mume wako dadangu. Sitaki malumbano kati ya kwangu mimi na wewe. Mimi sihitaji malumbano hayo.
Samani, naweza kuingia ndani?
Wewe Sele, wewe Sele. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Mimi na mke wako tushakubaliana kwamba sikutaki na sikuhitaji kuanzia leo. Ukiendelea kunifuatilia Sele, Sele, tutaonana habari. Nitamwambia kila kitu mke wako.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ila umeamua kuniumbua, sawa. Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele.
Mpenzi, mahabuba, my sweetheart, my Genevieve, my comfort. Alafu kitu ambacho ukijui mpenzi wangu, ukinuna ndo unazidi kuwa mweusi mangala.
Sele, achana na mimi. Achana na mimi. Wewe si kaba. Wewe si bingwa eh? Endelea na ukaba wako, achana na mimi kabisa.
Lakini haya mambo usiku mzima mpenzi wangu tunayaongea, na lengo ya kuongea ni kwamba tuyamalize, tuyasovu kipenzi changu. Tukiendelea kugombana, ukiendelea kukasirika kama hivyo, hatuwezi kufikia mwisho.
Sele, unanikosea sana. Unanikosea sana. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Mimi ni mke wako. Unanizalilisha. Unanitukanisha kwa watu. Watu wananionaje mimi? Silizishwi na vitendo ambavyo unavifanya mume wangu. Unanikosea, unanikosea.
Yaani kusema ukweli, hata mimi mwenyewe silizishwi na vitendo ninavyokufanyia. Lakini nisamee tu mpenzi wangu, ni shetani tu mdogo mdogo anakuwa ananipitia. Lakini nataka nikuahidi kitu kimoja. Wewe unajua kabisa kwako mimi sipundui chochote kile, na ninakupenda wewe mwenyewe shahidi. Kwa hiyo kukosea kupo, hata vikombe pia kabatini si vinagongana, tunaona ndani humu. Kwa hiyo mimi na wewe ni binadamu, kwa nini tusigombane? Kwa hiyo makosa yakitokea kama hivi ni mara kumi tukasovu kuliko kuendelea kupigishana kelele hivi tukawapa faida majirani. Eh? Nakupenda mpenzi wangu, nakupenda mwenzako, usiku mzima sijalala. Na kuomba msamaha tu wewe, nalia mpenzi wangu, unisamee. Ujue namaanisha kweli kwamba nimekosea na nimekiri makosa mpenzi wangu Viola. Nakupenda sana mke wangu Viola, haki ya Mungu na Mtume, shahidi Mwarabu. Sirudii tena mwenzako, sirudii tena mpenzi wangu.
Kila siku unaniomba msamaha, kila siku unaniomba msamaha na unarudia yale yale.
Sasa hivi nikirudia tena ni chape, yaani chuma fimbo ni chape, ila sirudii tena na kuahidi, I promise you. Nimeongea Kiingereza hapo. Halafu kuna kitu chengine kizuri leo nilikuwa nataka nikwambie mke wangu. Ile pikipiki yangu nimebakisha miezi hii, chombo inakuwa ya kwetu. Nyuma kule naweka flepa kubwa naandika Viola. Nakupenda wewe. Ah, jamani mimi nampenda huyo mtoto nyinyi. Mungu.
Mimi nimekusamehe, ila usirudie tena.
Asante mpenzi wangu. Hapa sasa nitakuwa na amani. Nitakuwa na amani kabisa. I love you. Jamani.
Unafiki huo.
Nakupiga mabusu 100 ya rangi tofauti tofauti mpenzi wangu.
Toka hapa.
Basi ngoja mimi niwahi kwenye mizunguko yangu.
Sasa.
Nitandike moja. Hii. Nakupenda. Wewe ni mpishi. Wewe.
Niache bwana Sele.
Yaani huo uzuri wako na ukali wako na ukaidi wako havijawahi kufanana hata siku moja. Mwafoo, nikupe siri ambayo uifahamu, wanawake wazuri hawawi wakorofi kama wewe.
Kwani wewe Sele unataka nini wewe? Unataka kuongoka na roho yangu au?
Mwafoo, ninachokitaka kwako sio kama ukijui, ila unajifanya mkaidi.
Nisikilize nikwambie Sele, tulishakubaliana na mwanamke wako kwamba sikutaki na sikuhitaji. Wewe kinachokunengenesha kwangu kitu gani?
Kwa hiyo kumbe nanengeneka.
Unajisaulisha eh? Unajipotezesha kumbukumbu eh? Kama una kumbukumbu, tulishakubaliana na mwanamke wako kwamba sikutaki na sikuhitaji. Kinachokuhangaisha wewe kwangu kitu gani?
Mwafoo, mimi labda tu nikupe taarifa au nikwambie kitu ambacho wewe ukifahamu. Mimi kuondoka kwenye maisha yako, mimi kukuacha wewe ni kitu kigumu na kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kwa jinsi ulivyonikaa kwenye akili yangu, kuna muda mwingine hata nikikaa na mpenzi wangu chumbani nashangaa nalitaja jina lako. Kwa hiyo vitu vingine punguza hasira, mimi na wewe ni watu wazima, tunaweza tukapatana na tukaishi vizuri tu Mwafoo.
Kumbe unajitoa ufahamu wewe. Sasa subiri.
Mke wangu, namba ya mke wangu
Mke wako eh. Sasa jihangaishe, nampigia sasa hivi. Asikie unachokiongea hapa, atoe maoni yake.
Namba kakupa
Acha kujinengenesha, utaukalia.
wewe mwanne. Kasemaje huyu? Nitaukalia, nitaukalia. Mwanne wewe, nitaukalia, sikuachi.
Fichi bado nina wivu, japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu, kakindaka koko sikokeza changu.
Hongera sana. Hongera sana Sele, kwa sababu kitu ambacho umekifanya ni kitu cha kishujaa. Vijana wengi wanakosa uaminifu, watu wanawakabidhi bodaboda zao, ikifika katikati anafanya uhuni, anatafuta watu, anajibia, anajikaba, anafanyaje, mara mnaanza kusumbuana. Lakini ulichokifanya ni kitu kizuri, unaonyesha kabisa wewe ni kijana makini, unafatisha mawaidha yangu. Hata marehemu baba yako kwa alipo, rafiki yangu, saizi angekuwepo leo angekuwa na furaha, kwa sababu tayari unamiliki chombo chako mwenyewe. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi unachotakiwa kukifanya Sele ni kuweka akiba. Umeshafanikiwa kukomboa pikipiki moja hiyo, unaweka akiba, unaweka akiba, unakuja unakomboa pikipiki nyingine, hii unampa kijana, na wewe unaitwa bosi. Huu ni mwaka wa kufusi mwanangu, ni kuweka hapo, ni kuweka hapo, kuamka sasa.
Kweli. Na ndio maana Waswahili wanasema haba na haba.
Haba mbili hizo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Niahidi mwanangu, utaweka akiba.
Ehe, ahidi hapa hapa. Ahidi hapa hapa mbele ya baba. Ahidi.
Sawa, mi naahidi mbele yako baba, lakini pia naahidi mbele ya Mungu, haki ya Mungu. Naahidi kwamba nitaweka akiba na chochote nitakachokuwa napata nitakuwa namshirikisha mke wangu.
Haya, ramba mchanga hapo.
Ukiweka ahadi ya hivi unaramba na mchanga. Ndo zamani tulivyokuwa tuna ahidi. Ukishapiga hivi ya uchinjo unakuja chini unaramba na mchanga.
Haya, lamba.
Ramba na mchanga. Bwana ramba mchanga nitakutandika bwana.
Au nini?
Ramba mchanga kueleweka bwana, usinione mpumbavu mwenzio. Chukua mchanga ramba kuonyesha umeahidi.
Seleo, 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 sele, seleo, seleo,